Wafanyabiashara tuko hapa, mimi I'm aiming higher. I'm looking on an extraordinary things because I'm not an ordinary person. Sasa, what we need is you to abide with my vision. That's the vision. And this is how we will move on. As I say, let us sit down and talk. Let's agree. Tunataka Arumeru ya aina gani? Tunataka wilaya ya aina gani? Na mimi nawahakikishia wafanyabiashara, ninawahakikishia kwa moyo wa dhati, hakuna mfanyabiashara atakayeteseka katika wilaya yetu ya Arumeru. Niko hapa kufungua biashara, siko hapa kufunga biashara. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Sikuja hapa kutengua torati, nimekuja kuitimiliza torati. Wafanyakazi tulionao, hebu tuwatengenezee utaratibu, tuwaangalie. Yule anakuuzia supermarket, anakuuzia duka, anasimama nawe kwenye kiwanda chako. Jiulize, mwisho wa siku huyo akizeeka ataambulia nini? Tuna mfumo wetu wa mafao. NSSF wale ni watu mnazungumza nao kwamba uwezo wangu ni huu, naomba nimchangie huyu mtu kidogo kidogo. Lakini pia tuwatengenezee mikataba ya ajira, mikataba ya kazi. Mna biashara kubwa na zenye thamani, basi na nyinyi wathaminini wale ambao mmewapa dhamana ya kusimamia biashara hizo, ili nao wazithamini hizo biashara. Na ndio maana Mungu alikupa hela ili ufungue duka wengine waliendeshe. Uko wewe ambaye umeanzisha, lakini lazima pawepo na mtu wa kukiendesha kile ulichokianzisha. Sasa tukikubali diversity, tutakubali wale tulio nao, twende nao katika misingi ya haki na utu. Hilo ndio ombi langu kwenu.
Okay. Labda unaweza ukazungumziaje sasa mkutano huu ambao umefanyika siku ya leo kati ya wafanyabiashara na mkuu wa wilaya?
Kwangu mimi mkutano huu ni wa kihistoria na kiukweli ni wa kihistoria hasa ninapoona kwamba unaongozwa na umeitishwa na mkuu wetu wa wilaya, mtu ambaye ni mtekelezaji wa maneno anayosema. Is a man of his word. Ninampenda sana kwa sababu tumejadili kero nyingi sana na ameonyesha a political will, the real political will kwetu, na ninaamini wafanyabiashara wametoka wakiwa na hamasa kubwa sana ya zile kero ambazo tumezizungumzia. Nashukuru kwa sababu ni amesema imekuwa muda mfupi, lakini ni kama aliwaandaa watendaji sana, kwa sababu kwa kweli wamekuja wamejiandaa. Tumefurahia namna ambavyo TRA wamerespondi, namna ambavyo watendaji wa halmashauri yetu na hata wale waliotoka mkoani wamerespondi kwa zile kero zetu, na tunayo imani kubwa kwamba sio maneno, ni kwamba inaenda kufanyiwa kazi na utekelezaji, na hii itajenga mazingira ya biashara katika wilaya yetu ya Arumeru na katika halmashauri yetu. Ninataka tu kufikiria ni namna gani ningemshawishi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aendelee kumwacha Mr. Muro aendelee kukaa hapa kwenye wilaya hii, kwa sababu akiendelea miaka 5 mingine, najiuliza Arumeru itakuwaje? Ni ajabu ya maajabu sana. Kwa kweli tunamfurahia na tunafurahia spidi yake ya maendeleo.